Ndugu wajumbe, ambao sisi wote hapa ni viongozi, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena kwa jinsi ambavyo alituwezesha kuishi na kushiriki mkutano huu kwa amani, kwa udugu, kwa upendo, kwa wazi mkubwa sana, kwa nia njema tu ya kujenga pale na kuimarisha pale ambapo hatufanyi vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa ulinzi wake, kwa rehema na fadhili zake za milele. Na tunamuomba pia hata tunapomaliza mkutano huu kurejea majumbani kwetu, kwenye vituo vyetu vya kazi, rehema na fadhili zake zisitupungukie, ziambatane na sisi hata katika vituo vyetu vya kazi na siku zote za maisha yetu. Ninamshukuru Mheshimiwa Rais Samia, mkuu wa nchi hii, mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, the head of state, kwa ushirikiano anaotoa kwa Mahakama ya Tanzania, wanavyotafuta fedha hata za mikopo kutuwezesha sisi kutekeleza majukumu yetu, ikiwa ni pamoja na miradi hii ambayo imekuwa ya ujenzi ambayo imekuwa inafadhiliwa na World Bank. Na alipokuja kuzungumza na sisi wakati wa mkutano wa chama cha mahakimu na majaji, lakini pia hata wakati wa hotuba yake siku ya Law Day, alielekeza kwamba wataendelea kuboresha bajeti ya mahakama na maslahi ya watumishi kwa kadiri ya bajeti inavyoruhusu. Kwa hiyo kwa niaba yenu ninamshukuru sana kwa ushirikiano anaotoa na nia yake njema kwa Mahakama ya Tanzania. Nashukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa spika wake Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, muda mfupi uliopita wamepitisha bajeti yetu ya Mahakama ya Tanzania. Bajeti ilivyoenda kule haikuwa hivyo, lakini kwa sababu ya wabunge kutambua umuhimu wa muhimili huu wakaongeza hizo bilioni 26. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi hawa wa mihimili hii ya serikali kwa ushirikiano huu wanaotoa kwa Mahakama ya Tanzania. Aidha, nawapongeza washiriki wote kwa ushiriki wenu mzuri, mijadala yenye tija, uwazi na hoja, pamoja na mapendekezo na mikakati mbalimbali inayolenga kuimarisha utendaji wa mahakama yetu, Mahakama ya Tanzania. Baraza hili si tukio la kawaida pekee, bali ni sehemu muhimu ya kujitathmini kama taasisi, kusikilizana kama familia ya mahakama na kupanga mustakabali wa utoaji wa haki hapa nchini kwa pamoja. Na kila mmoja wetu hapa ana wajibu na anawajibika. Sisi kama viongozi tunayotoka nayo hapa tunaenda kuwashirikisha wenzetu. Hawezi kuwa ya kwetu tu peke yetu. Sisi ni viongozi, ni wawakilishi wa wale wenzetu. Viongozi ni watumwa, sisi ni watumwa, tulitumwa na wenzetu kuja kuleta hoja zao hapa na changamoto zao na ushauri wao, ili kama muhimili tuweze kwenda pamoja kwa mafanikio. Kwa hiyo nirudie tena kuwashukuru watu wa mada wote kwa mada zenu zenye kujenga na kuelimisha kwa maslahi ya watumishi wa mahakama na taifa letu kwa ujumla. Kama nilivyoeleza katika hotuba yangu ya ufunguzi wa baraza hili jana, hii ni mara yangu ya kwanza kuongoza Baraza Kuu la Wafanyakazi wa Mahakama ya Tanzania, na nililenga kujifunza zaidi, na hivyo nilijikita zaidi katika kujifunza, na hakika nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwenu wajumbe na pia kutoka kwa watu wa mada wetu. Yale ambayo nitayasema baadaye ni yale ambayo nimejifunza hapa, yanatokana na yale ambayo nimejifunza hapa.
Kwa mara nyingine tena naipongeza management ya Mahakama ya Tanzania kwanza kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu wakishirikiana na Secretariat na TUGHE. Naipongeza kwa usimamizi wa shughuli wezeshi zinazowezesha mahakama kutekeleza jukumu lake la kikatiba la utoaji haki. Tangu nimekuja kuungana nao hapa, mimi sijaona kama wanakuwa na vikwazo tunapotaka fedha kwa ajili ya uendeshaji wa vikao. Wamekuwa ni watu wasikivu. Sijui kwenye ngazi za kanda, lakini huku makao makuu na shughuli nyingine tunaziratibu huku makao makuu. Kwa mfano, tumefanya vikao vya Mahakama Kuu mwaka jana kusikiliza yale mashauri ya High Court, na kama ambavyo pia wamefanya sasa hivi kwenye vikao ambavyo vimemalizika. Unaona ushirikiano mkubwa wanaotoa kwa judicial officers kuwezesha hili zoezi litekelezeke kwa mafanikio. Kwa hiyo management nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Na mimi kwa kaida yangu mkizembea, I will engage you seriously. Kwa sababu ninyi mnawajibika kwa jaji mkuu. Kwa hiyo nikiona sehemu fulani hamfanyi vizuri, nitaengage tu seriously kwa nia ya kufikia sehemu ambako wote tunategemea twende. Lakini mmefanya mambo makubwa, na tatizo lenu ninyi mengine haya hamsemi. Tulipokutana na waheshimiwa majaji wafawidhi nilisema hebu myaseme tena. Hamwezi ninyi mkawa punching bags. I wouldn't like ninyi kuwa punching bag. Ninataka yale mnayoyafanya muyaseme yajulikane. Pale mnapoyasema ndipo sisi tunapoangalia tunasema hii hapa bwana wametia chumvi nyingi. Au wamefanya vizuri. Sisi tunawatia moyo kwa kuwashauri kwamba jamani, hebu fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Alafu kama taasisi tunaenda wote kwa pamoja. Kwa hiyo niwashukuru pia na kuwapongeza kwa kuendelea kusimamia mageuzi mbalimbali ya kimfumo na kiutendaji, kusimamia matumizi bora ya TEHAMA katika utoaji haki, kuimarisha na kuboresha mazingira ya kazi kwa watumishi wa mahakama. Na hapa pia ni washauri, na bahati nzuri hilo limewekwa kwenye sijui mkakati, lakini ukweli kwamba mazingira mazuri ya kazi ya mahakama ni pamoja na kuwapa fursa wanandoa ambao ni watumishi wa mahakama kujumuika tu na wenzi wao. Tumesikiliza hapa hata huyu bwana ametoa pepa hapa, huyu Dr. nani Mauki. Wale ambao ni watumishi wa mahakama wanataka kuwa karibu na familia zao na wenzi wao, tuwaruhusu, ni mazingira mazuri. Yaani wewe, tumemsikiliza yule daktari alichosema pale, the risk ya hizi distance kind of arrangement kwa wanandoa na familia, madhara yake ni yapi? Watoto wanakosa nini ikiwa wazazi hawako wote pamoja? Wale spouses. Halafu hili ni sharti la kikatiba, ibara ya 16 ya katiba, protection ya family na matrimonial life. Lakini uzuri ni kwamba mtendaji mkuu yuko very cooperative kwenye swala hili. Nadhani mtu yoyote anajua, isipokuwa kama kwa sababu nyingine zozote za msingi wanandoa hawataki, kila mmoja anataka kukaa peke yake, wala good. Hizo ni arrangement wameziweka, sisi hatutawaingilia. Wengine unakuta wana migogoro, hawataki kukaa karibu, hiyo nayo sisi hatutaingilia. Lakini sisi hatutapenda familia zile ziumbe, zipagaranyike, ziporomoke kwa sababu tu ya hizi kazi. Kazi gani ambazo unaondoka umeacha familia imeanguka, imeparaganyika. Halafu mtu anakosa tu hata amani ya kazi, anakuwa anafikiria tu familia yake. Kwa hiyo na jambo moja kubwa tena limefanyika. Hili ni jambo kubwa. Swala la hili vifurushi vya ziada vya bima ya afya, kwamba watumishi wote sasa sio majaji peke yao kama ilivyokuwa, wote tunaenda kunufaika na hii. Ni jambo kubwa, linakuja na maslahi makubwa kwa muhimili wa mahakama na kila mtumishi. Mtendaji mkuu, nakushukuru sana timu yako.
Tunaishi wakati ambapo tuna magonjwa mengi sana katika jamii hii. Na sisi tumesahau, siku zote tunasisitiza tu cure, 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 tiba, tiba. Wakati sisi tunakuwa kulikuwa na programu mbalimbali za kinga, preventive medicine. Siku hizi kinachoamimishwa tu ni kutibu tu, kutibu tu na madawa. Gharama za matibabu zinakuwa kubwa. Ushauri wangu kwa wanaohusika kule kwamba basi tuimarishe pia na kampeni ya kuzuia, ya kukinga maradhi. Magonjwa kama haya yatokanayo na mitindo ya maisha ndio yanabeba gharama kubwa sana. Tunakuwa wakati ule hata vitabu tu vya elimu ya msingi na hata nyimbo zilikuwa zinaimbwa wakati ule, chakula ni sijui mtu ni afya sijui nini, kuleni chakula bora, mayai sijui na vitu gani, na mimi yule bwana alikuwa anaimba pale, mtu ni afya, maji ni uhai. Wewe bwana ulikuwa hujazaliwa, ulikuwa umezaliwa? Sasa lakini haya michezo tunayoambiwa hapa, ukiacha tu ni kwamba inatuchangamsha, lakini kubwa ni kujenga afya zetu, na mtendaji mkuu amelizungumza hili hapa, masuala ya kinga, afya yetu, afya, afya, afya. Anasisitiza huyu bwana kila wakati. Nilipoteuliwa mimi kuwa jaji wa mahakama ya rufani, alikuja kutufanyia pepa, lakini kwa sababu ya mambo mengi alifanya ile mnaita remote presentation. Kwa hiyo yuko Dodoma, sisi tuko kule Lushoto. Alisisitiza akasema, jamani, afya, afya, afya. Sasa hivi unawezaje kuwa jaji kama umekufa? Hakuna. Yaani hiki tunachoenjoy chote ni uhai. Kwa sababu ukiwa hai ndio unafaidi, ndio unaweza kuwa sijui jaji mkuu, ndio unakuwa jaji, ndio unakuwa mhasibu, ndio unakuwa dereva, unakuwa karani. You become each and everything. Kwa hiyo nishukuru sana mkurugenzi mtendaji mkuu kwa hatua hii. Ni hatua kubwa, ni hatua ya kupongezwa. Hii kidogo tunachokipata basi kitumike kwa mambo mengine, lakini sasa hicho pia ndio tukipeleke kwenye tibabu, matibabu, sijui vitu gani, sijui vitu gani. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa. Mimi nawashukuru sana, na ninyi Mwenyezi Mungu atawabariki kwa hili, kwa sababu mnawatakia wenzenu waendelee kuishi. Maana ni hivi, kwa kadri unavyotaka utendewe wewe, watendeni wengine hivyo. Hiyo ndio Torati na manabii, si ndivyo bwana mkubwa yule anavyosema kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 12? Ndio kanuni yenyewe hiyo. Kwa hiyo na wenzetu hawa wangekuwa wanakuwa na mashaka sana kwamba hivi hao majaji wao thamani yao ya uhai ni kubwa kuliko kwetu sisi, na thamani yetu ni sawa tu. Mimi hili ninawashukuru sana na nikubaliane na ushauri wao kwamba tuitumie vizuri hii, tusiabuse. Vile vile nawapongeza sasa viongozi wote wa mahakama katika ngazi mbalimbali, na ninawashauri kuimarisha yafuatayo. Kwanza, usimamizi wa mashauri. Pili, ufuatiliaji wa utendaji kazi. Ni swala uwajibikaji hili, sio swala unyapara. Uwajibikaji ni sharti la katiba ibara 25. Tusiwe waoga kutekeleza mambo ambayo ni wajibu wetu, ili mradi hatuonei mtu. Usimamizi wa maadili ya watumishi. Watu wanaogopa kusimamia maadili ya watumishi. Wewe kiongozi gani unaweza kuogopa kusimamia maadili ya watumishi? Survival yako pale ni kama there is a delivery of service na watu wana deliver according to maadili yetu. Ukiacha usema atakuchukia, atakuchukia namna gani? Wajibu wake ni kutekeleza wajibu wake kwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma tu. Kasimamieni, kawakumbusheni. Kuna baadhi ya majaji hapo wafawidhi mimi nawafahamu, wanasimamia vizuri, sasa ndio wanasakamwa. Hii mambo ya cheap popularity, I wouldn't be for that one. Mimi nataka kama ni mtu kuwa popular, awe popular kwa sababu anafanya vitu vya msingi, sio personality, vitu vyake vya kumnufaisha yeye. Eti kwa sababu tu anataka kubaki kuwa nani. Ukishafikia hatua hiyo, no sooner than later will be no longer a leader. Ukikondoni vitu ambavyo ni utovu wa nidhamu ya utumishi wa mahakama au utumishi wa umma, utabaki pale. Utabaki pale. Tunachotaka katika utumishi wa umma huu na hasa mahakamani, it is Integrity, maadili, uadilifu and the capacity to deliver. Sasa msiogope kusimamia hayo, lakini unachukua approach gani? Hiyo ndio changamoto tu. Unaposimamia hayo unachukua approach gani? Wewe ni kuadhibu tu au pia unakuwa counselor kama kiongozi, unakuwa kama mlezi, unakuja kuwajibisha pale ambapo imeshindikana. That's how we should behave. Lakini endeleeni kudumisha tu nidhamu na uwajibikaji. Huo ni wajibu wetu kama viongozi. Na kama kuna mafanikio yote tunayoona leo ndani ya Mahakama ya Tanzania yanatokana na mshikamano. Lazima tudumishe mshikamano, ushirikiano katika sehemu zetu za kazi. Hakuna mtu anaweza kuweka peke yake. Hizi kazi haziendi kwa amri, zinaenda kwa watu kuelewa. Mimi nataka tudumishe ushirikiano, tudumishe mshikamano, tudumishe uwajibikaji, tudumishe uongozi visionary, uongozi wenye maono. Na mimi nilipokuja hapa diwani niwaambie issue ya creativity, ubunifu, productivity. Kwa sababu unaangalia taasisi au unaangalia sehemu unayoongoza au unatambua majukumu yake ni haya, lakini changamoto ni hizi. Ili kufanikiwa sasa utafanyaje? Unapaswa proactive kushughulikia hizo changamoto. Na ukisha kuwa proactive utakuwa creative, kwa sababu unataka kuziondoa zile changamoto. Utakuwa mbunifu. Wamesema baadhi ya watu wa mada hapa, sitaki kulisema sana. Kwa haya mambo mimi ningependa, haya mambo ya kujitenga tenga na kujibagua, sijui wa nani, sijui wa vitu gani, hiyo mimi nisingetaka kufanya. Sisi ni watumishi wa Jamhuri ya Muungano, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ni watumishi wa wananchi. Sisi sio watumishi wetu sisi. Yaani mimi sio mtumishi wangu mimi. Ni mtumishi wenu, ni mtumishi wa umma. Tunaweka mbele masilahi, tuweke mbele masilahi ya umma, ya mahakama sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio masilahi yangu mimi binafsi. Alafu migogoro mingine mlioko mnajifundishwa hapa, hizi conflict ni kwa sababu ya mtu kutetea masilahi yako binafsi as against masilahi ya taasisi. Yule anayetaka kukurudisha kwenye masilahi ya umma ya taasisi unamwona kama ni a threat. Hatuwezi kwenda hivyo. Hizi ni taasisi za umma, lazima tutumike sisi kama watu wa taasisi za umma, sio taasisi za watu binafsi. Mimi ambaye kwa sasa nina rehema hii na fadhili za Mwenyezi Mungu kuwa kiongozi wenu, hii sio taasisi yangu. Ni taasisi yetu sisi wote, ni taasisi ya wananchi, ni taasisi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wajibu wangu mimi ninapokuwa nawaongoza ni kuweka mbele masilahi ya hii taasisi, masilahi ya umma, masilahi ya nchi hii. Na niwapongeze viongozi na watumishi wote kwa kuongeza kasi ya usikilizaji wa mashauri na kupunguza mlindikano wa mashauri kama ambavyo jana pia tuliona kwenye taarifa ile msajili mkuu kuhusu kazi za mahakama kwa mwaka 2025 hadi Aprili 2026. Hapa sina budi kurudia takwimu za umalizaji wa mashauri zilizotolewa na msajili mkuu. Niwashukuru kwa kuendelea kutoa huduma hata katika mazingira yenye changamoto. Na niwaambieni kwamba dira yetu sisi ni haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Sio kwa wakati, mapema ipasavyo. Haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Hebu niletee ile katiba hapo. Hili sharti sio la kwangu mimi, ni sharti la kikatiba. Ibara ya pili, ibara ya 107A kubwa, ibara ndogo ya kwanza inaipatia mahakama kwamba kuwa ndio yenye mamlaka ya mwisho. Hili sharti, hii dira hii ni ya kikatiba, wala sio kwamba nimeibuni mimi. Ibara 107A kubwa, ibara ndogo ya kwanza inasema Mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa ni mahakama. Alafu ibara ndogo ya pili imeweka kanuni za kufuata. Inasema hivi: katika kutoa uamuzi wa mashauri ya madai na jinai kwa kuzingatia sheria, mahakama zitafuata kanuni zifuatazo, yani A, kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi. B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi. That is where you get haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Sio mimi sikuinvent hii kitu, nimekikuta pale. Changamoto ilikuwa kwenye tafasiri ya hii dira kwa Kiswahili, lakini kwenye Kiingereza imekaa vizuri. Timely justice for all. Timely justice for all ndio hiyo, haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Tulijichanganya wenyewe tulivyoweka, sijui kwa wakati, sijui na vitu gani, wakati gani. Lakini nyinyi watu wa Musoma sijui mnakuwaga namna gani. Aidha, naomba watumishi wote tuendelee kushirikiana katika kutafuta suluhisho la changamoto tunazokabiliana nazo, na hasa zile zilizoko ndani ya uwezo wetu, lakini hata zilizo nje ya uwezo wetu kama tulivyofanya kwenye baraza hili ndicho tulichokuwa tunafanya. Yaani mimi siwezi kujifanya kwamba mimi najua zaidi kuliko ninyi. Hapana. Kila mmoja wetu hapa ana akili, ana hekima, anaweza kuwa anajua zaidi kuliko mimi. Tunapokutana kwa pamoja kama hivi ndio tunaona hapa, huyu bwana anachangia kitu fulani, tunaona ametusaidia. Kwa hiyo hii kazi sio ya majaji, sio jaji mkuu peke yake, wala sio viongozi peke yake, ni yetu sisi wote katika huu muhimili. Na naendelea kuhimiza, kuweni huru, kuweni huru, kuweni huru katika kuleta michango ya mawazo, ushauri, kuidentify changamoto zile, tufanye, tupige hatua. Ninaamini kwamba wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana matumaini makubwa kwa mahakama. Sasa mahakama ndio msimamizi mkuu wa utawala wa sheria tu. Ndio jana nikawasisitiza pale kwamba tunapokuwa na utawala wa sheria ndipo watu wanaweza wakafanya shughuli zao za kisiasa, wakafanya shughuli zao za kiuchumi, wakafanya shughuli zao za kijamii kwa ufanisi zaidi, na hatimaye kuleta usitawi na maendeleo ya taifa. Kwa hata wanaovunja hizo sheria si wanapelekwa mahakamani. Kwa hiyo kazi mnayoifanya si kazi ya kawaida wala si ndogo, ni msingi wa amani, ustawi na maendeleo ya taifa letu. Lakini baraza kama hili sisi hatuwezi kulipuuza. Tunao mabaraza ya pata kiwango cha kanda na baraza kama hili kuu. Niseme kwamba mabaraza haya ni muhimu sana katika kuwasikiliza watumishi. Yana mchango mkubwa sana katika kuwasikiliza watumishi. Kwa hiyo ndugu wajumbe, moja ya mafanikio makubwa ya mabaraza haya ni kuwapa watumishi nafasi ya kutoa maoni na ushauri wao, kueleza changamoto zao na kupendekeza maboresho au kutatua hizo changamoto kama ambavyo mmefanya. Hivyo ni muhimu sana kuhakikisha kuwa hoja zote zinazowasilishwa hazibaki kwenye makabrasha peke yake, zifanyiwe kazi ipasavyo, maoni ya watumishi yapewe uzito unaostahili, na mapendekezo na ushauri wao uchambuliwe kwa makini, na hatua zinazostahili zichukuliwe mapema ipasavyo. Na kwa haya niliyoyaona, yale ambayo ndio tumeyatambua pale, ni yale nadhani hata hawezi kumaliza mwaka yatakuwa yamepatiwa ufumbuzi. Kuhusu bajeti na mpango mkakati wa mahakama, serikali imeanza kutekeleza ile dira ya maendeleo ya taifa 2050 kwenye bajeti hii. Na sisi tunavyopanga mipango yetu lazima tuipange alongside kwenye hiyo context pia utekelezaji wa hiyo dira. Kwa hiyo ndugu wajumbe, taasisi yote yenye mafanikio lazima iwe na mipango, Iwe na vipaumbele na matumizi yenye tija. Hivyo napenda kuwashauri kuwa kwa kuwa tayari tulishapanga bajeti ya mahakama kwa mwaka 2026/27, tuelekeze matumizi ya bajeti hiyo kulingana na mipango yetu. Utekelezaji wake uzingatie kufikia malengo na shabaha ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Na hapa niwakumbushe kuendelea kuisoma Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ili kuifahamu misingi mikuu ya dira hiyo. Na kwa sababu hiyo, na kwa sababu tumeambiwa hapa pia kwamba tumepata ongezeko la bilioni 26 ambazo kule kwenye management wanazifanyia kazi sasa wazigawe. Tuna kikao cha majaji mwezi huu wa sita. Mwezi wa sita. Majaji sijui itasubiri mwezi wa sita au mtafanyaje, watarudi kwenye vituo au whatever. Ushauri wangu kwamba tuwe na mkutano wa pamoja, majaji wafawidhi, manaibu wasajili na watendaji wa kule kwenye kanda wale waje wakae hapa Dodoma wakae Dodoma na watu wa utawala wawarani through ile budget, namna tuweke mikakati kwa namna ya utekelezaji bora wa hiyo budget as per mipango tuliyoweka. Na namna hizo fedha zinavyoingizwa, zinagawiwaje, hizo bilioni 26 zinaenda kufanya nini wajue, kwa sababu hata zilivyokuwa wanaandaa zile hazikuwepo. Humo ndimo tutaangalia namna gani, kwa mfano tunaweza tukatenga vizuri kwa uwiano unaofaa wa motisha kwa watumishi. Ili tuondoe hivi vitu, tuondoe hivi hii malalamiko haya. Na sisi wenyewe lazima tuweke utaratibu, kwa sababu tunatambua kwamba kama alivyosema mkurugenzi wa bajeti na mipango, bado bajeti yetu pamoja na nia nzuri ya serikali haitoshelezi. Kwa hiyo ni lazima tuweke utaratibu mzuri wa matumizi hizi fedha. Lakini bahati nzuri pia hata dira yenyewe ya taifa ya maendeleo inatambua umuhimu wa motisha na adhabu. Motisha kwa wanaofanya vizuri kama ninyi na adhabu kwa wale ambao ni wazembe. Kwa hiyo na ni vizuri sana hayo mkayazingatia. Sasa aidha, nimesikia hoja mbalimbali za wawakilishi wa watumishi hasa katika kada za chini kuwa ni maslahi duni na mazingira magumu ya kazi. Niendelee kuwashauri viongozi wote, yani management na viongozi wote ngazi ya kanda mpaka mwisho huko, kuendelea kuwa wabunifu ili kuboresha motisha na maslahi, motisha ikiwa ni pamoja na maslahi na mazingira ya watumishi wa mahakama ili kuimarisha ustawi wao. Tuendelee kama viongozi na watumishi wote kuimarisha ile hali ya kujali, kwa sababu sisi muhimili wetu unahusika na kutenda haki. Ile hali ya sifa moja yetu, core value, one of the core values, inapaswa iwe ile kuwa sisi sensitive to justice. Haijalishi kwamba wewe ni judicial officer au sio judicial officer, so long as uko kwenye muhimili wa mahakama, tuna complement each other. Na mmesikia na wasifu hapa mapema kwamba hawajawahi kutukwamisha kufanya shughuli za mahakama zisiendelee. Kwa kila mmoja wetu ana mchango wa kuhakikisha kwamba anakuwa sensitive to justice, whether haingii mahakamani, lakini kwa nafasi aliyopewa anaona kuna haja ya haki kutendeka mapema. So kila mtumishi wa mahakama sharti awiwe kuona haki inatendeka na aitende ipasavyo, hata kama yeye haendi mahakamani, lakini kwa kila anachokifanya akiwa ofisini anawezesha hayo mambo. Lakini kudumisha uadilifu, integrity, kudumisha competence, the capacity to deliver. Mimi napenda sana hii capacity. Kudumisha ubunifu, kudumisha uwajibikaji, kudumisha proactivity, yani kujiongeza. Lakini zaidi yote Kudumisha pia na kuendeleza uwazi na kasi ya utoaji haki. Kwa hiyo katika maeneo yetu ya kazi yale tunaweza tukatambua changamoto ni zipi katika maeneo yetu ya kazi yale, tukachukua hatua. Tusisubiri maelekezo ya jaji mkuu wala ya jaji kiongozi. Nilishasema mimi sipendi kuishi kwa maelekezo, yani ili eti kazi ifanyike mimi nitoe maelekezo, jaji kiongozi na ili kazi ifanyike atoe maelekezo, sijui halafu wewe pale unaelekezwa unafanya nini? So, lazima ujue tu wajibu wako. Kwa hiyo ninaendelea kuwashauri hizi core values zetu hizi tuzizingatie sana. I would like watu tuwe sensitive to justice, tuwe watu waadilifu, tuwe na capacity to deliver, tuwe creative, tuwe accountable, tuwe proactive katika kutekeleza majukumu yetu. Na hiki ndicho mnachofanya. Mimi haya nimeshasema kwenye forum mbali, nilikuwa sijasema kwenye baraza, kwa sababu hili baraza sasa ndilo linatuunganisha wote, linaleta uwajibikaji kwetu sisi wote. Ndio maana narudia kuyasema kwenu hapa. Lakini na uzalendo tu kwa taifa letu. Sasa uzalendo maana yake ni nini? Unatambua maslahi ya taifa, unatambua maslahi ya umma. Kwa hiyo unavyotekeleza majukumu yako, unatekeleza along those lines. That is it. Kwa hiyo lazima sisi mahakama tutambue maslahi ya taifa ni yapi, maslahi ya umma ni yapi, tutekeleze majukumu yetu kwa kuzingatia hayo. Na mimi ninaamini tunaweza tukayatambua maslahi ya taifa, tukatambua maslahi ya umma, tukatambua maslahi ya haki, kwa sababu tuna akili halafu tuna hekima. Na hili la pili la kutambua maslahi ya umma au ya taifa linahitaji tu hekima na akili yote. Tunao wajibu kudumisha hayo mambo matatu: maslahi ya haki, maslahi ya umma na maslahi ya taifa. This is the United Republic of Tanzania. We're going to advance the interests of this nation. Sasa katika international community. Sasa hii lazima tuitambue, tuitekeleze. Napenda kuwakumbusha tena watumishi wote wa Mahakama ya Tanzania. Moja, kuendelea kuzingatia maadili ya kazi. Pili, kutunza siri za kazi. Sisi hatuwezi kuwa ni watu wa kwa sababu tu humpendi mtu fulani unaanza kuvujisha vitu. That should not be the case. Lakini hiyo pia tunaweza kuimaliza kama watu milango inakuwa wazi, tunawasikiliza walio na changamoto, tunaposhauriwa kuidentify maeneo fulani yenye changamoto, tunakuwa cooperative, hatui tena watu wa visasi. That is it. Tudumishe siri za kazi. Watu wanaovujisha siri za kazi wanakuwa wanafanya kosa chini ya sheria ya taifa ya usalama. Na kwa sasa wote tumekula viapo kutunza hizo siri. Halafu huwezi ukafanya kile kitu usijulikane. Unaweza ukachelewa, lakini at the end of the day utajulikana tu. It's gonna be a matter of time. Lakini nawakumbusha kuendelea kuwa waadilifu kama nilivyokwisha kusema, kujiepusha na vitendo vinavyoweza kushusha hadhi ya mahakama. Alafu na wewe humo ndani unafanya vitendo ambavyo vinaweza kushusha hadhi ya mahakama. Sasa pamoja na mengine, leo tuko kwenye Baraza Kuu la Wafanyakazi wa Mahakama ambalo linajumuisha wanasheria kwa maana judicial officers na watumishi wa kada nyingine ambao sio wanasheria. Tulipokutana na waheshimiwa mahakimu na majaji kwenye chama chao wakati ule, wao walisema hivi, na walirudia tena kwenye mkutano wa majaji wafawidhi, no, majaji wa mahakama ya rufani, majaji wa mahakama ya rufani siku ile, wao walisema hivi, hawanidai, na waliandika na mashairi na walisema mpaka kwenye hotuba zao. Mheshimiwa Masawe yuko hapa, rais wa hicho chama, hata kwenye hotuba alisema, Mheshimiwa Jaji Mkuu, hatukudai. Ndivyo walivyosema. Ila wakasema mimi ninawadai. Sasa ninajiuliza, wao jamaa wanawadai nini? Wakaniambia unatudai uadilifu na uchapakazi.
Mimi nikasema hawa jamaa wanajitambua, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki ipasavyo. Kwa hiyo watumishi wa mahakama leo tuko kwenye baraza. Siku ile tulikuwa na majaji na mahakimu peke yao. Ninyi mnajitambua, mnaona kinachohimizwa hapa ni uadilifu na uchapakazi, integrity and the capacity to deliver, the competence part of it. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kumbukeni kwamba pamoja na mambo mengine, mahakama hupimwa kwa matendo ya watumishi wake ambao ndio sisi. Pia heshima ya mahakama huanzia kwa mwenendo wetu binafsi. Na tumefanya vizuri kama alivyosema mkurugenzi wa Development, Real Estate and Development, Real Estate Development and Management, ndugu Ruiva, mhandisi Ruiva. Ukweli ni kwamba World Bank walipokuja kwenye mission yao ya mwisho kukagua ile miradi iliyokuwa inatekelezwa, hasa ile ya AJCs na baadhi ya mahakama za mwanzo na wilaya, na ukweli ni kwamba wanachagua wao wenyewe, sio kwamba jamaa wanawapeleka wanakotaka. Wao ndio wanajua, si wanajua kwamba hela tunatoa tunajenga Singida, tunajenga sijui Katavi. Kwa wale jamaa wao ndio wanasema twende huku. Kwenye hiyo ripoti walishangaa, wamefanya hata hawakuamini. Wanaona kama ni muujiza kwa hali tuliyokuwa nayo na hapa ambako tumefikia mpaka majengo sasa ni operational. Kwa hiyo mimi niwapongeze management kwa hatua kubwa mliofanya ya miundombinu hii. Mumesikiliza hoja za wajumbe kuhusu baadhi ya ubora wa majengo. Hili hatuwezi kuliwekea maazimio au nani. Twende tu tuboreshe pale ambapo hatukufanya vizuri, twende tuboreshe. Lakini World Bank walifurahi, sehemu nyingine walikuwa wanatoa max nyingi zaidi kuliko ambavyo, na imebaki jengo moja katika IGCs, imebaki lile la Pemba ambalo liko 98%. Sasa kutokea kukamilika kwa majengo haya, ndio maana unaona tumeweza kufungua ofisi za kanda za Mahakama Kuu. Tulianza sasa na ile ya Simiyu, baadaye kwa pamoja tukafungua na ile ya mkoa wa Katavi, mkoa wa Songwe, mkoa wa Lindi, mkoa wa Njombe na mkoa wa Singida. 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 Ile ya Geita ilikuwa na yenyewe ilifunguliwa, lakini wao tayari kulikuwa na kanda inafanya kazi na kule Songea. Kwa hiyo kila mmoja wetu mimi namshukuru na kumpongeza. Na ninyi waheshimiwa majaji wafawidhi, tulisema siku ile kwamba muimarishe na ninyi usimamizi wenu wa miradi hii. Kwa hiyo wote kwa pamoja niwashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki sana. Ni mali zetu sisi wote. Ushauri wangu kwamba huko mbele tunakoenda tukipata miradi kama hii hivi, tujaribu labda kuwa na majengo ambayo ni simple lakini imara, unaona, user friendly na cost effective. Ukifikiria jengo kama lile la Mwembeni pale, ni jengo ambalo ni simple sana, lakini la miaka hiyo, na lenyewe hata gharama za uendeshaji wake haziwezi kuwa kubwa sana. Nilipoongea na wale watu wa World Bank wanasema, ni mkitaka kuchora, mkitaka kubadilisha michoro, mnachora mnabadilisha wenyewe tu. Mbona tulibadilisha hata hii kutoka yale manani tumebadilisha sisi wenyewe. Na wenzetu wa management kule tuangalie, angalieni sana. So katika karne hii tulikuwa tufikia hatua kabisa unajenga mahakama ambayo haina choo cha ndani. Yaani ofisi ya jaji au ya hakimu ile chemba yake. Msifanye hivyo. Sasa pamoja na haya, kuna mradi wa ujenzi wa mahakama ya wilaya ya Lushoto. Mahakama ya wilaya ya Lushoto sisi tunaichukulia kwa namna yake. Yule mjenzi mkandarasi alishakabidhiwa ile site, lakini haitakuwa hiyo mnayoifahamu. Hii pia itakuja kama tena ni kituo kingine cha kujifunzia. Mimi nataka watu wetu wanaosoma pale Lushoto Wakitoka pale ni practically wanaweza, sio watu wa theory peke yake. Right now wanajitahidi sana na ni wao wanafanya vizuri pengine kuliko wengine wanaosoma kozi kama hizo za diploma, kwa sababu wanafanya kwa vitendo, lakini space pale ilikuwa haitoshi. Sasa tulikuwa na mahakama ya wilaya hiyo hapo na mahakama ya mwanzo pale, sijui inaitwaje tena, ile mahakama ya mwanzo ina space kubwa. Sasa tunajenga mahakama mpya ya wilaya ambayo pia itakuwa kama training ground, na ninataka zile mahakama kuu Tanga, vikao vingine wawe na wanafanyia kule mahakama hii itakapokuwa imekamilika. Na sisi watendaji wengine wa mahakama, badala ya kwenda kuwabana wale wanafunzi kule kwenye center kule, pale kwenye center, kwenye hizo kozi zinazoendeshwa na Institute of Judicial Administration, sisi wengine tutakuwa tunafanyia hapo. Tungekuwa na nafasi vile bwana naye jana hakurani lile jengo la mahakama ya wilaya pale kwenye mitandao yake pale, lakini niwashukuru. Na kwenye hili jengo ninashauri msimamizi wao mkandarasi tusimamie mradi ukamilike ndani ya muda uliopangwa, ili liendelee kutumika pia kama mahakama darasa kwa mafunzo ya vitendo kwa maofisa wa mahakama. Kukamilika haraka kwa mradi huo kutaiwezesha kutumika kama kituo maalum cha mafunzo kwa ngazi zote za mahakama. Mahakama darasa itakuwa maabara ya mafunzo kwa wanafunzi, wakufunzi na viongozi wa mahakama. Itasaidia kutoa mafunzo ya vitendo na kuongeza ujuzi na uwezo na ufanisi wa maofisa wa mahakama. Mradi huu uwe miongoni mwa vipaumbele muhimu vya hii taasisi ya Mahakama ya Tanzania. Na ninapoenda kuhitimisha niseme hivi, hili la ushirikiano ni kubwa, ndio maana nalihimiza. Endeleeni kufanya kazi kwa ushirikiano. Niwakumbushe tu kwamba hizi ni ofisi za umma, sio za kwetu. Yaani unaweza kuwa hunitaki lakini utalazimika kushirikiana na mimi tu. Hunitaki tu kwa sababu mimi ni mrefu, wewe ni mfupi. Lakini utalazimika tu kushirikiana na mimi. Ni ofisi ya umma hii. It's either uondoke au mimi niondoke, lakini hiyo ni ofisi ya umma. Haijalishi kwamba mimi ni mweusi sana, wewe sijui ni light skinned. Hizi ni ofisi za umma. Lazima tushirikiane kwenye kudeliver. Kwa hiyo hii nasisitiza sana. Na mimi sitaki ushirikiano wa kulazimishana, mimi nataka ushirikiano wa mtu kuelewa. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi kama timu moja. Tuwe na mshikamano, kuheshimiana, kusaidiana na kujenga utamaduni wa uwajibikaji. Mahakama yenye nguvu hujengwa na watumishi wenye moyo wa ushirikiano, viongozi wanaosikiliza na mfumo unaojifunza kila siku, ukiwa umeweka mbele uadilifu na uwezo wa kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi ipasavyo. Kwa mara nyingine tena nawapongeza washiriki wote na wajumbe wote wa mkutano huu kwa ushiriki wenu wa wazi. Nawapongeza waandaaji wa mkutano huu, nawapongeza watumishi wote wa mahakama nchini. Nina imani kuwa hii mikakati, changamoto tulizozi-identify hapa, tulizozitambua na mikakati tuliyoiweka ikitatuliwa ya kutatua changamoto, ikitatuliwa itaimarisha utendaji kazi wetu na kwamba itaongeza ufanisi wa utoaji haki na kwamba tutaendelea kuijenga mahakama yenye kuaminika zaidi mbele ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema haya sasa, kwa mara nyingine tena niombee kwa Mwenyezi Mungu kwamba mnaosafiri, whether ni leo, kesho, siku yote mtakao kuwa mnataka kurudi kwenu, na wanaobaki hapa mahakamani, Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki katika maisha yetu, katika utumishi wetu na katika shughuli zetu. Na mnaposafiri, msafiri salama. Mwenyezi Mungu awakinge na ajali na usumbufu njiani. Turudi kwenye vituo vyetu vya kazi, tuendelee kuchapa kazi kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya taifa hili. Natamka kwamba sasa mkutano huu wa baraza, mkutano wa Baraza Kuu la Wafanyakazi wa Mahakama ya Tanzania mwaka 2026 umefungwa Rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.